Kwa hiyo kwa ujumla wake wilaya nzima imeguswa na tukio hili, lakini pia kuna maafa ukiacha uharibifu huu. Kuna kata zingine kule watu wamepigwa na radi, kuna waliopoteza maisha, lakini kuna waliojeruhiwa. Kwa hiyo natoa pole nyingi kwenu, tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea kuwa karibu mpaka tuhakikishe tumerejesha huduma hii ambayo mlikuwa mkiipata mwanzo. Asante.
Wale ambao watakuwa wameguswa kwa namna moja ama nyingine, basi tunaomba marafiki wa Kibiti, tunawaomba waje wajumuike na sisi wadau wa maendeleo, ili tuweze kuona jinsi gani tutakavyoweza kupambana watoto wetu waweze kurudi madarasani.
Maeneo mengi yaliyoharibika, sisi tutashirikiana na serikali kuhakikisha yanajirudia katika hali yake ile ya zamani ilivyokuwa au kuboresha zaidi.
Somo lazima yaendelee kwa sababu tayari masomo yameshaanza, na kwa hatua haraka tushazungumza na wenzetu wa sekondari, yale madarasa ambayo sasa hayatumiki sana, hao watoto wanaosoma hapa darasa la 5 na la 6 ambao nafikiri ndo madarasa mengi yameathirika, waende wakasomee pale, wakati hizi hatua zingine za kurekebisha hapa.
Upepo ulipokuja usiku umefumua nyumba za walimu pamoja na madarasa. Kwa hiyo uharibifu wake umekuwa ni mkubwa, ingawaje tunashukuru tu serikali yetu imekuja kutupa pole na kututia moyo. Tunahitaji vifaa tu vya kutumia hasa makazi ya kulalia, maanake nyumba nyingi zimeshaharibiwa na vitu vya kulalia ndio vimeshaharibiwa pamoja na daftari za wanafunzi.